Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kiselala sana. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. As you know, jana bwana usiku kuamkia leo Oktoba 9, 2021 huko nchini Marekani, star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa anafanya show jijini Atlanta, na mengi yanazungumza kuhusiana na show hiyo ya Diamond Platnumz. Wapo ambao wanamdisi kwamba show haikujaza, lakini wapo wengine pia ambao wanasema kwamba show ilijaza kutokana na videos mbalimbali ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nimeweza kupiga story na moja kati ya mashabiki ambao waliweza kuhudhuria usiku wa jana kwenye show ya Diamond Platnumz na amefunguka mengi kuhusiana na show hiyo ya Diamond Platnumz. Huyu hapa kwenye line niko na my brother anafunguka mawili matatu kuhusiana na show ya jana. My brother.
Hello.
Hey brother, mambo vipi?
Sasa poa sana, niambie.
Fresh tu, uko poa mzee wangu?
Niko poa, ila utaniwia radhi, Kiswahili changu sijui vizuri sana Kiswahili jamani.
Yes, sasa ndio. Kiswahili kiko vizuri eh?
Yeah, like utanisamehe. Mimi ni Mkenya bado.
Okay. Okay. Watanzania wanataka kukufahamu maybe kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa E Evans. Ni mkaaji wa Iowa,
Ndio.
lakini nimezaliwa sehemu ya Kisii pale Kenya.
Okay.
Haya ndio makazi yangu kwa muda sasa. Hapa ndio huwa naporea na ndio nafanya kazi, ndio familia yangu iko na kila kitu ni huko sasa.
Okay. Hivi hapo unapoishi na Atlanta sio mbali sana?
Ni mbali ila mimi nikuweke sawa kwamba kila show ambayo Diamond Platnumz anafanyanga huku, like before hiyo hata hii COVID ianze, mimi huwa nahudhuria. Like mimi huwa ni shabiki wake na niko na marafiki Atlanta na niko na marafiki pia sehemu za Minneapolis.
Yeah. Ndio.
So bado next week on Friday time tumepanga kuhudhuria show ya Minneapolis. So mimi hutembea.
Utembea kwa ajili ya Diamond Platnumz.
Yeah, tukiwa na show bila shaka si hutembea.
Okay.
Yeah.
So far tujuze kuhusiana na show ya jana ambayo Diamond Platnumz ameifanya nchini Marekani.
Show ya jana imekuwa ni ngumu kidogo kuliko matarajio ya wengi. Kwanza nitoe sababu, hakuwa na watu wengi wa kuhudhuria hiyo show kwa sababu mahali ambapo alifanyia show yenyewe Background Head Theater ilikuwa na baadhi ya rules ama sheria ngumu.
Ndio. Ndio.
So naweza kupeleka moja kwa moja like baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanahitaji ndio uwe unahudhuria show yenyewe.
Ndio.
Kwanza walikuwa wanataka uwe na proof ya kwamba uko na vaccine ya COVID ama umefanya vipimo si chini ya dakika ama masaa 72 ndio uweze kuingia.
Ndio.
Pia kuna mambo mengi ambayo walikuwa wameweka mlangoni before uingie. So hii unajua watu wengi hawajapenda kupewa chanjo and stuff like that. So hiyo ilizuia watu wengi sana kuingia show.
Okay.
Yeah.
So pengine kulikuwa kuna watu tayari mlangoni walikuwa wanataka kuingia, lakini kutokana na hizo sheria ikawa ni ngumu.
Hapa wanakuanga so strict. Kwanza like huwezi enda, huwezi ruhusiwa kuingia ama huwezi enda kama hauna hiyo proof ya kuwa umefanyiwa vipimo ama
Ndani ya masaa 72
hakuwa na watu, hakukuwa na
hakukuwa na watu.
ya watu ambao walikuwa wamefika huko ni wale ambao wako tayari wanajua kwamba wako na hizo vitu ambao walikuwa wanahitajiwa. So ilikuwa ngumu kukua huko. Unajua sasa shida ni huwezi kuwa huko idle tu umesimama huko unataka kupishana kuingia. Juu kuna sheria pia.
Okay. So far kwa makadirio ya haraka haraka ni watu ambao wameingia jana kwenye show wanaweza wakafika wangapi?
Niweze kusema kwamba hawezi wakafika 1,000, naweza sema ni watu ni chini ya hiyo, maanake ukumbi wenyewe hakuwa na watu huko, hakuwa na watu wengi. Sasa tuseme ni chini ya 600 hivi, hakuwa watu wengi kwa kusema kweli.
Okay. Na pengine mapokezi ya watu ilikuwaje kwa wahudhuriaji labda ambao walikuwepo hapo?
Yeah, na
Wengi pia walikuwa watu kutoka mataifa gani?
Hapa kulikuwa ukiangalia kuna video ambayo nilikuwa nimeshare hapo, inaonyesha kwamba watu wakidance wimbo wa Nasema Nawe. Ilikuwa na mixture, kulikuwa na wazungu kidogo, kulikuwa na Liberia, kulikuwa na Nigeria, kulikuwa na Tanzania na sana sana wa Kenya.
Okay.
Kenya walikuwa wengi. So idadi ya watu ambayo tulikuwa tuna expect iwe haikuwa the same na yenye ilihudhuria. So kulikuwa na matarajio yalikuwa mengi, ila haikuweza kutumia like kwenye kila mtu alikuwa anatarajia. Ndio maana I guess ndio maana wakakuja na hiyo after party.
Okay.
Kama ulielewa mambo ya after party, show ilianza mapema.
Ndio.
Kikawaida tumezoea show kuingia tumemzoea Diamond kuja show mwendo wa saa 7 usiku ama saa 6 na kumalizia show saa 9, but jana kuanzia saa 3 bado alikuwa jukwani, alikuwa ashaingia jukwani mapema.
Okay.
Na kulingana na venye mimi niliona ni kwamba since hakuwa na namba watu wengi ambao walihudhuria show hiyo, after party inakuwa ni private party, ni party ya kibinafsi, hiyo hakuwa na ile sheria kali ya watu kuingia huko.
Okay.
So ndio naamini kwamba wakaifanya mapema, ikaisha mapema, ndio sasa watu wakaenda hiyo after party.
Okay. Okay.
Yeah.
How was the performance by the way? Yani ilikuwaje nyinyi kama nyinyi mlionaje performance ya Diamond?
Kidogo the performance was okay. I mean, sasa unajua shida ni tumemzoea Diamond. Hakuwa na, naweza sema hakuwa na kitu kipya ambacho sisi hatujakiona. Ni ile ile tu, unajua ile mtindo wa Diamond wa kawaida, hakuwa na kitu mpya ambao naweza sema kwa ubaya, siseme kwa ubaya, but ilikuwa nzuri na hakuna jipya.
Okay. Pengine tumeona wasanii wengine kutoka Afrika kama Wizkid, Davido, yes, wakiwa huko pia wakitumbuiza katika miji mbalimbali.
Yeah.
Umesema kati ya sababu ambayo ilipelekea Diamond kutojaza kwenye show ni swala zima la kuchanja, si ndio? Vipi kwa utaratibu wa miji mingine ambayo Wizkid, Burna Boy anapiga show huko?
Yeah, nimeshuhudia
Ukoje? Mbona wao wanajaza pia?
kidogo okay, niweze kusema hivi, jana tumeona, niliangalia clips za show ya Burna Boy ambayo ilifanywa Los Angeles, ambayo naamini kwamba Harmonize atakuwa anafanya show pia huku leo, lakini ukiangalia show ya Burna Boy, kidogo penye alifanyia hawakuwa na zile sheria kali ama place walikuwa wamefanyia show hawakuwa na ile restriction mingi, so watu wangehudhuria na kidogo Burna Boy wanaimba Kizungu, so ni rahisi wengi kuhudhuria na kusikiza muziki wao.
Okay. Okay.
Nakumbuka kwa miziki mingi ya East Africa ikiwemo ya Diamond na Harmonize na wengine ni Kiswahili, na Kiswahili si kila mmoja husikiza nyimbo za Kiswahili. So kuna tofauti, kuna utofauti mkubwa sana.
Okay. Kwa wewe ambaye unasema kwamba umekuwa ukihudhuria show za Diamond since way back, nataka nifahamu.
Ya, nimehudhuria mingi, na venye nimekuambia every year akikuja huko huwa tunahudhuria, lakini sasa hii kosa kusema tu yeah.
Okay. Okay, sasa kwa wewe ambaye umehudhuria show za Diamond Platnumz toka muda mrefu, kwa unavyoona kwa show ya Diamond ambayo ameifanya jana, ni muendelezo mzuri au kipindi cha nyuma alikuwa anajaza sana?
Huko nyuma kulikuwa kuna jaa na niko na baadhi ya clips ambazo za huko nyuma akiperform 2018 Minneapolis and stuff. Hizo kuna utofauti ukiangalia Both clips. Way back, unajua watu walikuwa wanakuja, kuna tuseme 2018 ambapo alikuwa ametoa ile album yake, so kulikuwa na nyimbo mpya na kulikuwa na vitu mpya. Kwa sasa vile nimekuambia, hakuna kitu kipya sana ambavyo watu hatuione kwa show zingine.
Okay.
So kuliko hiyo mambo, apart from the COVID-19 and stuff, so I think ilikuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vilichangia show isishone ni kwamba hakuna ngoma mpya, yeye ana perform the same same songs before, like hizo hizo tu za kitambo tu.
Na okay.
Na nakuambia hivi, ikiwa Alikiba, mimi sina timu kwa sababu mimi husikiza, hupenda muziki wetu.
Ndio.
Kwa sasa tusema Alikiba aje afanye show yake huku, kila mtu anataka kuattend kwa sababu tunataka kusikiza album yake mpya na kuna ngoma mpya, so at least kuna kitu mpya ambao unaenda kuangalia. Lakini ya jana ama na show yenye inaendelea ni muziki ni ule ule tu wa kawaida, so hakuna kitu kipya. So watu wengi wanasema hakuna, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri. Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako brother.
Ya, nimeshukuru sana kwa kuongea nami na mimi huwafuatilia, by the way, huwa nafuatilia dini yako,
Ndio.
Instagram yako sana.
Nashukuru sana kaka. Tuendelee kujuzana mengi zaidi kutoka kwa Marekani.
Haya haya, asante sana.
Na mimi utakuwa balozi mzuri sana wa Rick Media.
Ya, nitakuwa balozi mzuri na maybe siku ya Ijumaa nitakuwa Minneapolis na maybe nitakujuza, nitakuambia yanayojiri kutoka huko kwa hiyo show ya tatu sasa.
Ndio. Sawa. Sawa, tunashukuru sana.
Okay, kuwa na wakati mwema.
Haya.